Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo inahusiana na Sara wa Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba miaka kadhaa iliyopita Harmonize alifunga ndoa na ilikuwa ni ndoa ya kisirisiri, lakini aliamua mwenyewe na ilikuwa ni ndoto yake kwamba siku akija kuoa ataalika watu wa karibu tu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Harmonize alifunga ndoa na Sara na waliishi pamoja kwa muda mrefu sana na kila kitu walikuwa wakifanya pamoja, tulikuwa tunawaona wakiwa hivyo. Lakini sasa hivi karibuni ni kwamba kuna vitu vilitokea ambapo watu wengi sana hawakuelewa kwamba nini exactly kimetokea mpaka wawili hawa wameachana. Ni kama wameachana juu juu tu baada tu ya kumuona Sara amerudi Italy, na pia vile vile tukaanza kumuona Harmonize akiwa na hangout karibu sana na Kajala, na wawili hawa wakawa wana date na wamekuwa ni moja kati ya topic kubwa sana hapa Bongo, na imekuwa ni moja kati ya hot couple in town. So ni kwamba ukizungumzia hiyo issue ni kwamba Sara sasa aliahidi kwamba atakuja kuweka kila kitu wazi kuhusiana na yeye na Harmonize kilichopelekea mpaka kuachana. Sara aliahidi kwamba atafunguka vitu vingi sana na kweli hilo swala amelifanya siku ya jana. So hii update nitakiwa nikuletee tokea jana, lakini nikatulia kwanza kuliangalia ile swala kiundani, kukusanya detail, na leo niko hapa kwa ajili ya kudrop bomb as usual. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Sara amefunguka kuhusiana na issue ambayo imehappen bwana, na kiukweli amefunguka mambo mazito sana, na huu ni upande mmoja tu wa Sara. Pia vile vile tunasikilizia upande wa pili Harmonize atasema kipi, maana kuna mambo mazito kweli kweli yanaendelea. So kitu ambacho amesema Sara ni kwamba Sara ameeleza sababu ya kuachana na Harmonize. Sara amefunguka kilichosababisha ni Harmonize kwamba alianza kubadilika. Ni kwamba Harmonize alianza kubadilika na kutafuta sababu. Yani mara nyingi sana Harmonize alikuwa akitafuta sababu ya wawili hawa kugombana. So ni kwamba Harmonize alikuwa kama vile design, alikuwa kama amemchoka na Sara kwa namna moja au nyingine. Kwa mujibu wa Sara jinsi alivyokuwa anaelezea, alikuwa akielezea kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nikatulia kwanza kuleta kuhakikisha kwamba nakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili moja kwa moja bila kupunguza maana ya maneno ambayo alikuwa anayasema Sara. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Sara amesema kwamba tokea mwaka jana, mwaka 2020, ni kwamba Sara Harmonize alikuwa anatafuta ugomvi, yani vyanzo vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinasababisha yeye kutorudi nyumbani. Yani akikasirika Harmonize ni kwamba alikuwa harudi nyumbani. Kwa hiyo Harmonize alikuwa akilala nje ya nyumba mara kwa mara kuanzia mwezi March 2020. Yani kuanzia mwezi wa tatu mwaka jana 2020 Harmonize alikuwa ni mara nyingi sana alikuwa akilala nje. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba baada tu ya kutoka baadhi ya ngoma za Harmonize kama vile Welcome to My Bedroom na vitu vingine kama hapo, tulisha kuona video ilizovuja ikimuonyesha Sara anagombana na Nicole. Yani alikuwa ameenda nyumbani kwa Nicole akidai kwamba Harmonize yuko mule ndani, hajalala nyumbani, yupo mule ndani na Nicole. So hicho ni moja kati ya matukio ambayo yalitokea, nimejaribu tu kurecall kukusogezea karibu. So kitu kingine ambacho amefunguka Sara, ukiachana na hilo swala la kulala nje tokea mwezi March mwaka 2020, pia Sara amedai kwamba Harmonize alikuwa hamuheshimu, na pia vile vile amesema kwamba baada ya kuona kwamba Harmonize hamuheshimu na vitu vingine kama hivyo vinaendelea kwa sababu alikuwa anagombana mara kwa mara, ni kwamba Sara aliamua kurudi Italy kutokana na kipindi kile. Kama unakumbuka vizuri, mwaka 2020 kulikuwa kuna ule ugonjwa ambao ulisambaa sana na ulikuwa unateketeza watu haraka mno na ilikuwa ni tishio, mdudu Rona. So baada ya hapo ni kwamba Sara aliamua arudi nyumbani kwao kule Italy kutokana na ugonjwa huo ili awe karibu na familia yake iliyokuwa kule Italy, ambapo alikaa kule Italy kwa muda wa miezi miwili. Lakini Harmonize cha kushangaza ni kwamba hakumtafuta wala kumwambia amemmisi arudi wala nini. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Baada ya hapo ni kwamba Sara alisikia tetesi. Sasa hapa ndipo Kajala anaingia kwenye picha. Ni kwamba Sara alisikia tetesi kuwa Harmonize alikuwa akitoka kimapenzi na Kajala tokea Oktoba 2020. Aliporudi Bongo Novemba 2020 ni kwamba Sara alimuuliza kuhusiana na suala hilo, lakini Harmonize alidai kuwa Kajala ni dada yake na hawezi kuwa naye kimapenzi, wanaheshimiana, na pia vile vile kwa kuwa amemzidi umri, kwa hiyo wamekuwa tu ni marafiki. So hicho ni kitu ambacho Sara alivyosikia hizo tetesi, alivyorudi Bongo November, alimuuliza Harmonize, lakini Harmonize alitoa hizo sababu ambazo nimekuambia hapo kwamba Kajala kwanza amemzidi umri, pia vile vile ni rafiki, ni mtu tu wa karibu, kwa hiyo hawezi kudate naye, anamheshimu kama dada yake. Aha. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba vile vile tena Sara aliamua kurudi tena Italy baada ya kumuona Harmonize hayuko serious na yeye. So hicho ndio kitu ambacho kili happen baada ya kuona kwamba mambo meusi, mapicha picha, vitu havieleweki, aliamua bora arudi Italy, lakini safari hii hapa sio kwa sababu tena ya kuwa karibu na familia katika wakati ule mgumu wa ule ugonjwa wa Corona. Hapana, ni kwamba kwa sasa hivi ilikuwa tu sababu ya yeye Sara kurudi Italy ni kama vile alichukizwa na the way Harmonize alikuwa akimtreat, kwamba alikuwa hamthamini kwa namna moja au nyingine, alimuona kama vile hayuko serious naye. So Sara akafunguka na kusema kwamba kuna kipindi walianza kupatana. Kuna kipindi walianza kupatana kwa sababu mzazi wao mmoja alikuwa akiugua, kwa hiyo walikuwa wakizungumza mara kwa mara na vitu vingine kama hivyo. La pia vile vile baada ya muda kidogo wakagombana tena kwa mara nyingine. So safari hii bwana, baada ya kugombana ni kwamba Sara akafunguka sasa mambo mengine mazito kuwa kwa mara ya mwisho kabisa kuonana na Harmonize ni kwamba kipindi ambapo Sara alivyorudi, kabla ya kuondoka, baada ya kumuona kwamba Harmonize yuko serious naye, ni kwamba Harmonize kama vile alikuwa ana admit kwamba ana mahusiano na Kajala baada ya Sara kugundua au kusikia kuhusiana na hizo tetesi na kumface kumuuliza, ni kwamba Harmonize alikuwa tayari anataka kuachana na Kajala low key arudiane na Sara, lakini Sara alichefuka na kitendo hicho akaamua atimue kutokana na kwamba tayari yeye alikuwa ameshamuona kwamba Harmonize amemcheat. So hicho ndio kitu ambacho kilichofanya hicho ni moja kati ya vitu ambavyo Sara amefunguka kwamba kilichomfanya yeye kuondoka Dar es Salaam na kurudi tena Italy kwa mara nyingine mnamo mwezi huo wa Novemba. So ni kwamba watu walikuwa wanajiuliza kwamba je, hawa watu waliacha kuzungumza au mawasiliano kati yao yameishia wapi au nini hasa kimetokea kati yao. So ni kwamba Sara amefunguka mara ya mwisho kabisa kuwasiliana na Harmonize ni tokea tulivyokuwa tunaona zile posti kipindi kile baada ya Harmonize kuamua kureveal kwamba alikuwa ana mtoto amezaa na mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Chanel, kwamba alizaa naye na mtoto anaitwa Zoo na vitu vingine kama hivyo. Alikuwa amemficha kwa muda mrefu, karibuni almost miaka miwili na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo akaamua aweke wazi kuhusiana na swala hilo. So kulikuwa kuna posti nyingi sana zilisambaa kipindi hicho wakati Harmonize ameamua kuposti issue hiyo ya mwanae Zoo. So hiyo ndo ilikuwa kwa mujibu wa Sara mwenyewe alivyofunguka, akasema kwamba ile kipindi kile cha Harmonize anaweka posti kuhusiana na mwanae huyo ni kwamba ndiyo mara ya mwisho kabisa kati ya Sara na Harmonize kuzungumza au kuwasiliana, ni siku ile ya Harmonize alivyoposti picha hizo za mtoto. So tokea kipindi hicho mpaka leo hii hawazungumzi, bali kuna mambo mengine yanaendelea. Jinsi ya wao wanavyozungumza au jinsi ya wao wanavyo stay in touch nitakuletea katika update inayofuata. Kuna mambo mazito kweli kweli. Harmonize kwa hii kitu ambacho kinakuja kutokea kati yake yeye na Sara kinaweza kikawa kimemweka pabaya kwa namna moja au nyingine. So stay tuned kwa hili hapa lililotokea. Unahisi kwamba nani mwenye makosa, nani unahisi kwamba amemfanyia mwenzie vibaya au nani amefanya mistake kwa namna moja au nyingine? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini stay tuned, kuna habari nyingine nzito zaidi zinakuja kuhusiana na swala hili, nitakuletea hivi karibuni. So stay tuned, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.